Langu ni Yasir Mkubwa Albahsan, ni afisa habari wa Baraza la Manispaa ya Mjini. Baraza la Manispaa ya Mjini ni taasisi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iliyo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Na Baraza la Manispaa ya Mjini tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za serikali, na kile ambacho tunachokifanya kipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jukumu letu kubwa kama ilivyozoeleka katika jamii yetu ni kufanya usafi ndani ya mji, lakini pia manispaa ya mjini haipo kwa ajili ya kufanya usafi tu. Kuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa vile ni taasisi ya serikali na yenye kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba Baraza la Manispaa Mjini, moja kati ya kufikia malengo yake katika swala zima la usafi ni kuhakikisha mji wa Zanzibar unakuwa katika mazingira ya usafi kabisa. Na usafi hauanzi manispaa tu peke yake, usafi unaanzia hata huko kwa wananchi wenyewe ambao wapo katika makazi. Na tufahamu ya kwamba Baraza la Manispaa ya Mjini imejiwekea malengo mbalimbali ya kufikia usafi uliokusudiwa, ikiwemo swala zima, kuna kitu kinaitwa zero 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 waste, maana ya kwamba ni kuondoa taka kabisa. Katika hili tuna kiwanda ambacho kinachakata taka ngumu na taka laini, lakini pia napozungumza taka ngumu na taka laini ni zile taka ambazo zilizokuwa hazisagiki, na jamii yetu haina utamaduni wa kutofautisha taka ngumu na taka laini, ama tumezoea kuchanganya changanya. Na mfano taka ngumu hizo utakuta kama ni mapempas, vigae na mambo mengine, na hizi taka laini ni makaratasi na vitu vilivyokuwa vilaini laini ambavyo vilivyokuwa haviharibiki. Lakini pia kuna swala zima la taka za plastiki, ambapo tunapozungumzia ni kama chupa na zenye kufanana na vitu vyote vya plastiki na mifuko na vitu vingine. Jukumu hili, kuna jumuiya ambayo inashirikiana na sisi manispaa iko kule Chumbuni, na hivi karibuni mradi wa Mwenge wa Uhuru imekwenda kuiangalia harakati zinazofanywa maeneo ya kule Chumbuni na kujionea harakati zinazofanywa na vijana. Kwa hiyo lengo letu limefikiwa kwa 100% mpaka sasa hivi, kuanzisha kwanza kile kikundi, lakini pia kuweka ile kuwaweka watu ambao wanaosimamia swala zima la ukusanyaji wa taka na kuzichakata. Kwa hiyo kikundi hichi kiko maeneo ya kule Chumbuni na wanafanya hizo kazi, na kazi imefikia kwa 70% naweza kusema, kwa sababu kazi zinaendelea maeneo ya kule. Sasa lengo jingine la manispaa katika swala zima la usafi, usafi tunasema kwamba ni jukumu letu sote, sio jukumu la manispaa. Na hapa kwenye swala zima la usafi kuna usafi wa mambo mengi sana. Kuna usafi wa mji, kuna usafi wa mitaro, kuna usafi wa njia, kuna usafi wa taka, na hapa kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza. Nianze katika swala zima la usafi wa mji. Usafi wa mji unakuja katika mazingira gani? Usafi wa mji unakuja kwamba tunafagia barabara, tunafagia njia, tunasafisha mitaro na maeneo mengi ambayo yenye changamoto ya uchafu umo uko katika mji wetu sisi manispaa ya mjini tunasafisha. Lakini pia tunapaswa kufahamu kwamba jukumu letu sisi manispaa ni kusafisha maeneo ya mji, lakini sio kumsafishia mtu mmoja mmoja. Kwa jamii yetu, wao wanapaswa kukusanya taka, kusafisha maeneo yao. Sisi tushirikiane kwa pamoja katika kuondoa kile ambacho kilichokusanywa na kwenda kukipeleka katika jaa kuu la Kibele, ama kuna majaa mengine humo mitaani na kwenye collection point zetu za taka, na manispaa huwa tunapita na kuzichukua taka na kuzipeleka katika jaa kuu la Kibele. Tuna changamoto nyingi tunakutana nazo humo katika collection point zetu ama katika majaa ya kukusanyia taka. Utakuta kwamba kuna baadhi ya watu wanakwenda kumwaga taka ambazo ndio ishakuwa mazoea. Kuna watu wanapeleka mpaka tope.
Katika maji yao. Kwa hiyo sio taka ambazo zinazotakiwa kuingizwa katika yale makapu yetu ya kukusanyia taka, kwa sababu unapotia tope, tope zinakuwa zina maji mengi. Wengine wanapeleka mpaka madongo, wengine yani kuna mambo mengi sana tunakutana nayo. Sasa hii inapelekea kwamba vile vikapu vyetu vinakuwa overloaded. Kwa hiyo kuvinyanyua na kuviweka katika gari inakuwa ni mzigo mzito. Kwa hiyo gari inakuwa overload, inazidiwa na inapelekea mpaka muda mwingine tunaharibu gari. Kwa hiyo gari zinapoharibika inabidi zilale, zifanyiwe matengenezo. Zikifanyiwa matengenezo, Zanzibar tunazalisha taka kila sekunde. Kwa hiyo huku taka zinazidi kuzagaa ovyo mitaani. Kwa hiyo tunajitahidi sisi kufanya zoezi hili la ukusanyaji wa taka, lakini taka inazaliwa kila muda. Kwa hiyo usafi ni wetu sote kwa pamoja. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa safi kwa 100%, na tukishirikiana kwa pamoja na wananchi, basi tuone kwamba huu mji tunauimarisha sote kwa pamoja. Lakini tukija katika swala jingine la usafi ni hata kuangalia mipango miji. Sasa hivi kuna operation ambayo tunaiendesha sisi manispaa ya mjini, na kabla ya operation hii kuna matangazo tuliyatanguliza kuyatoa kwa wananchi na wafanya biashara ambao wamejenga vibanda vyao. Tuangalie katika usafi wa barabarani, kuna baadhi ya watu wamejenga vibanda vyao vya biashara kiholela. Sasa vile kiutaratibu wa mipango miji na hasa katika ulimwengu huu wa sasa hivi si vitendea kazi ama sio sehemu za kufanya zile biashara zao. Vibanda vimekuwa vingi vya kiholela. Sasa tunaona kwamba serikali inajenga barabara na njia za watembea kwa miguu. Barabara ziko safi na ziko vizuri kabisa, na rais wetu wa Zanzibar mpaka barabara za ndani zimetengenezwa na mitaro imejengwa. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa na tabia katika njia ambazo zinazojengwa sasa hivi wanaweka vibanda vyao. Kwa hiyo ile ndio operation yetu ya kubomoa, ya kuweka mji katika mazingira ya usafi kabisa. Tunaondoa zile meza zilizokaa ovyo ovyo, watu wanafanya biashara kiholela holela kabisa, barabara zinachafuliwa, njia za watembea kwa miguu zinachafuliwa. Kwa hiyo tunaongezewa mzigo sisi manispaa katika kuweka huo msafi. Kwa hiyo mmoja kati ya mikakati yetu ni kuviondosha vile vibanda vyote ambavyo vipo vimejengwa kiholela holela na ambavyo havimo katika ramani ya mipango miji. Na kitu chengine ambacho kilichokuwepo katika jamii yetu hii ni swala zima la uchafuzi wa mji. Uchafuzi wa mji ni jambo ambalo limeakisi na limeshaota mizizi. Kuna watu wana tabia za makusudi ya kuchafua. Utakuna katika kuchafua huku kuna mitaro imetengenezwa sasa hivi. Na mitaro hii ni kwa ajili ya kuruhusu kupitisha maji ya mvua ili kuondoa ile mripuko wa ama mafuriko ya maji yanapozidiwa. Kwa hiyo mitaro ile ukiitembelea na kama utafanya utafiti na kuifuatilia na kufanya ziara ya kuikagua, utakuta mmejaa taka. Zile taka hatuendi kutia sisi manispaa. Manispaa tumeweka maeneo ya kwenda kutupa taka, lakini utakuta wananchi, mtu anafagia duka lake au anafagia nyumba yake, ana mtaro pana karibu, kisha kusanya taka anaenda kutia kwenye mtaro. Sasa ile ni uchafuzi wa mji kwa makusudi, jambo ambalo ni hatari. Sasa maji ya mvua yanapokuja, mitaro ikisha kuziba, tunaanza kupata kazi nyingine sasa kwa kipindi cha mvua. Kwa mfano kama vile mvua za masika, tunaanza kazi ya kuanza kuisafisha ile mitaro upya, kwa sababu inakuwa ishazidiwa na mvua. Na hapo hapo wananchi utakuta kwamba ishazidiwa na maji ya mvua, na hapo hapo utakuta kwamba wananchi wanakuja kutulaumu sisi wa manispaa hatuisafishi mitaro. Wanasahau kwamba wao ndio ambao walotia mataka. Inaponyesha mvua utakuta mtu tena ndio inakuwa ni fursa kwake yeye kutoka na polo lake ndani na kwenda kumwaga taka zake katika mitaro ya maji machafu. Na tushawakamata wengi na tushawapiga faini walio wengi, na muda mwingine inafikia hatua mtu anapikishwa mpaka mahakamani kwa kosa ambalo alilolifanya. Kwa hiyo uchafu wa mji sisi manispaa tunajitahidi na maafisa wetu wanafanya ukaguzi maeneo mbalimbali, na sasa hivi tunatembelea mpaka kwenye mitaa. Kuna baadhi ya watu hawana chemba.
Za ama karo za kupitisha maji machafu yanayotoka ndani. Mtu katoa bomba yake nje, karo hana, maji yanatiririka ovyo mitaani. Kwa hiyo huu ni uchafuzi wa mazingira nao, na watu wetu wa huduma za jamii wanajitahidi kutoa elimu kwa jamii, na sisi kitengo chetu manispaa ya Mjini, kitengo cha uhusiano na habari kwa wananchi, tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na vipeperushi mbalimbali, matangazo mbalimbali na elimu kwa umma kuhusiana na huu uchafu wa mazingira na hichi ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo manispaa sisi tuna kazi kubwa sana ya kuendelea kuielimisha jamii juu ya hicho ambacho kinachofanywa. Kwa hiyo uchafuzi wa mji upo katika hali yapo namba moja. Lakini kuna wengine watu wamo kwenye daladala, mtu anakula muhindi, anakula mua, anakula njugu ama chopstick, anatupa tu, anafungua dirisha, au mtu yupo katika gari yake binafsi anafungua dirisha lake la mlango wa kioo cha gari, anashusha chini, anatupa taka. Sasa ukitizama jambo hili wewe ni miongoni mwa unaochafua huo mji, alafu unailaumu manispaa haisafishi. Sasa ikiwa umeweka taka, umechukua taka zako, umeenda kuziweka katika sehemu inayotakiwa, njoo tulaumu sisi manispaa hatusafishi ikiwa taka tumeziona sehemu husika. Lakini tuangalie mfano mdogo tu hapa maeneo ya Michenzani palipokuwa pana kituo tobo la pili maarufu, jumba namba 7 na jumba namba 8, palikuwa panafanywa biashara kiholela, maeneo ambayo sio ya kufanyia biashara. Watu walipalizagaa uchafu, viplastiki vya malai, chopstick utakuta pale, makwaro, sijui maplastiki yalizagaa. Lakini tulipoondoa kile kituo na unapita saizi hamna tena ule uchafu, na kila mtu ameridhishwa na ile hali ambayo sisi manispaa tumefanya. Kwa hiyo uchafuzi wa mazingira unafanywa katika hali tofauti tofauti. Hivi karibuni tulifanya operation maeneo ya Mpendae, tulienda kukagua mitaro ya maeneo ya Mpendae. Mitaro ilikuwa imeshavamiwa, watu wanatia machupa, kuna wengine wanafanya gereji, yani ndo wanamwaga maoili machafu katika ile mitaro. Kwa hiyo wote hawa wanachafua mji, na pale ambapo tunaposema kwamba hivi vibanda huwa tunaviondoa, maana yake ni kwamba hii ndio hali inopelekea kuchafua mji. Kwa hiyo mji hausafiki kwa siku moja au kwa siku mbili, lakini tukiondoa taratibu taratibu tutafikia yale malengo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wana tabia ya kutupa taka kwa makusudi. Hii hali tunaiona. Hata juzi tulienda kufanya operation katika jaa la Kwahani pale, wananchi wao wenyewe wanasema kuna baadhi ya watu wanatupa taka muda wa usiku, wanakwenda na mabero, wanakwenda na vikeri. Utakuta kwamba wao wenyewe washashindwa. Sasa sisi manispaa tumeweka mtu anatoka maeneo ya huko kakata miti, kakata, kafyeka, yani anakuja pale anatupa chini, alafu anaondoka kwa wakati wa usiku. Sasa sisi manispaa ya Mjini, kwanza mtu kama huyu tukimkamata huwa tunamchukua na kumleta ofisini pamoja na kupigwa faini au kupandishwa mahakamani. Na faini yetu sisi ni faini isiyozidi 100,000 na isiyopungua chini ya 50,000. Kwa hiyo hapo inategemea na ile hali ambayo utakayokutana nayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamekuwa na tabia hii ya kutupa mataka ovyo barabarani, wana tabia ya kutupa taka ovyo majiani, yani imekuwa ni jamii ambayo hatutaki kubadilika. Sasa kwa muktadha huu na utupaji huu wa taka holela majiani, sisi manispaa ya Mjini pia tunayo ile sheria ya papo kwa papo, ambapo tukimwona mtu anatupa taka ovyo, basi faini yake ni shilingi 50,000, nayo ni ya papo kwa papo hiyo. Lakini kuna baadhi ya watu wana tabia ya kukojoa ovyo mitaani, nayo sheria ile tunayo ya kwamba mtu unapigwa faini ya shilingi 50,000 papo kwa hapo. Kwa hiyo hebu jamii ibadilike sasa hivi, tufikie wakati isiwe kwamba tunakwaruzana kila siku. Mtu anamuona mtu mwingine anafanya uchafuzi wa mazingira, alafu unapomchukulia hatua anaona kama umemuonea, ila hali ya kuwa ule uchafuzi haupendezi na si mzuri, kwa sababu unakwenda kusimama katika chochoro ya mtu unamwaga mikojo, au unakwenda kumkusanyia mtu taka nde nyuma ya ubavu wake. Kama ni nzuri basi ungekaa nazo wewe nyumbani, kama taka ni nzuri. Kwa hiyo madhali taka si nzuri, ile maudhi ya kumwagiana mikojo ovyo mitaani si mazuri. Kama wewe hulipendi usimfanyie mwenzio. Lakini sisi ni watu wa imani, Na hata dini yetu inatukataza tabia ya kumwaga mikojo. Kuna visa na hadithi mbalimbali inaelezea swala hili la kukojoa ovyo mitaani. Hadithi sitaki kuzungumzia hadithi au sijui nizungumzie kwamba Mtume aliwahi kusema innahuma la mara nabii sallallahu alaihi wasallam ila al-qabri. Kwa hiyo akasema innahuma la yu'adhaban, watu hawa wawili wapo katika kuadhibiwa kwa wakati huu, na akatoa sababu ile ya kuadhibiwa. Miongoni mwa hao ni alikuwa mtu anakojoa ovyo. Allah tuhifadhi na adhabu za kabri. Hatutaki kuzungumzia masuala ya kiimani, tunazungumzia zaidi swala zima la utupaji wa taka na uchafuzi wa mji. Lakini pia kuna baadhi ya watu swala zima la mitaro sasa nizungumzie. Serikali sasa hizi tunaona kwamba inajenga barabara, lakini pia na mitaro inatengenezwa umo umo. Mitaro mwanzo ilikuwa mizuri, mitaro ilikuwa iko safi, yenye kuvutia, na sote tunafurahishwa na kile ambacho Rais Dr. Hussein Mwinyi anachokifanya. Barabara zinatengenezwa vizuri. Ile mitaro sasa ukienda kuitizama, kuna baadhi ya watu nao wamechukua fursa ya kuunganisha bomba zao kutoka ndani ya nyumba zao, wanapitisha katika ile mitaro, anavunja, anapitisha bomba yake, anafukia, jambo ambalo ni kosa kisheria. Unataka kufanya vile, kuna taratibu zake. Unaleta maombi ndani ya manispaa ya mjini au manispaa magharibi A au manispaa magharibi B, ukubaliwe kufanya lile jambo, na hapo unakuwa kila mwisho wa mwezi unatakiwa ulipe, kwa sababu ile mitaro sisi tunaisafisha. Kwa hiyo madhali tunasafisha ile mitaro, tunatoa huduma na wewe tunakupa huduma, unatakiwa uichangie serikali katika kile ambacho tunachokukusaidia wewe kukifanya kama wewe umeshindwa kukifanya. Lakini utakuta kuna baadhi ya watu wanafanya ya mambo kienyeji yenyeji, wanafanya ya mambo kiholela holela, lakini kuna wengine wanatoa bomba katika nyumba zao na maji yanamwaga mitaani ovyo, yanatiririka ovyo mitaani, maji yanakuwa machafu, watoto wanacheza, kipindupindu kinakapokuja kinakuwa kinatuathiri sote. Kwa hiyo jamii yetu inapaswa kubadilika na tutoke katika yale maeneo ambayo tuliwazoea, twende katika maeneo mengine. Hatua namba 2 ndio ambayo tunaitaka. Ulimwengu wa saizi unabadilika. Kwa hiyo tuachane na hizi tabia za kumwaga maji ovyo mitaani. Mitaro inapaswa kushughulikiwa na washughulikiaji wakubwa ni sisi wenyewe jamii. Manispaa ishirikiane pale ambapo tunapokwama, na kuna kitu kinaitwa manispaa shirikishi, tushirikiane kwa pamoja. Sisi huwa tuna siku tunaita manispaa day. Manispaa day maana yake ni nini? Manispaa day ni kufanya kazi kwa pamoja baina yetu sisi baraza la manispaa, lakini pia na kuwashirikisha wananchi. Leo tunakwenda mtaa fulani, kesho tunakwenda mtaa mwingine, tufanye usafi kwa pamoja kwenye vichaka, kwenye uchafu, tuzoe zile taka kwa pamoja. Na mtu anapoona zile zoezi, unakuta mwingine watu wanafagia, yeye anatoka na taka zake, anakuwa kama ni fursa, anakuja anamwaga, yani anaona kama watu hawana kazi za kufanya. Na tushawakamata watu hawa na hatua tumeshawachukulia za kisheria. Kwa hiyo nyumba ambazo zenye tabia kutoa mabomba ovyo na kumwaga mitaani maji, kwanza watu tunawataka wachimbe makaro. Mtu anatakiwa achimbe karo lake, maji yake ingie ndani. Ukienda kule kwa kitengo cha huduma za jamii, hizi kesi zipo nyingi, tena zipo nyingi, na tunaendelea kuzishughulikia, na watu tunapiga faini, na mtu tunampa barua, anakuja ofisini, hajaja, tunakwenda tunamfungia nyumba yake na mpaka pale ambapo atakaporekebisha. Na mtu akishakurekebisha na kuwa anasema ah, kumbe ile jambo linawezekana. Kwa tukishirikiana kwa pamoja tunaweza. Ama jambo jingine ambalo liloonekana geni kwa kuingia sasa hivi ni swala zima la bomoa bomoa. Tunaposema kubomoa, maana ya kwamba manispaa haikurupuki kwenda kumbomolea mtu nyumba yake. Manispaa tuna kitengo cha mipango miji, na mipango miji mtu anapotaka kujenga huwa anakuja hapa, anafata taratibu zote na kuwa tunampa kibali, na watu wanakuwa wanakwenda kuoneshwa mpaka maeneo ya kujenga ama ule mpaka wake. Sasa kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuvuka Pale ambapo anapopewa. Anasema unapewa pima, unapewa nyanda, unachukua mpaka pima. Sasa mtu anaona kipande kidogo tu kimebakia, acha nimalize. Hujui pale chini kuna kitu gani. Na kuna wengine tena mtu anapochimba anakwenda kukutana na mitaro, anapelekea kuiharibu. Na kuna baadhi ya watu wanajenga mpaka maeneo ambayo yanukaa maji. Mfano kama jana tulikwenda kumvunjia mtu pale maeneo ya Amani. Amejenga maeneo, anaanza ujenzi wake, ameshapewa eneo mpaka mipaka kishapimiwa ya kujenga hicho ambacho anachotaka kukijenga. Eneo la nyuma ameambiwa asifike kwa sababu kuna mitaro. Alichokifanya amefika mpaka kule. Kuna mtaro ambao unatokea maeneo ya Sableni, unapita hapa katikati ya Amani, unakwenda zake mpaka njia ya Ziwa Tue na kupeleka maji baharini. Sasa mtu keshofikia mpaka ule mtaro, tafsiri yake ni nini? Ni kuyarejesha nyuma yale maji na kwenda kuwaathiri watu wengine. Kwa hiyo sisi manispaa, kitengo chetu cha mipango miji, hili jambo hatukubaliani nalo. Lakini kuna mtu mwingine maeneo ya Magomeni pale alikuja manispaa kuomba kuweka ngazi kwa nje. Tukenda tukaiangalia ile situation, tulipoona pale ile hali hairidhishi, sio sehemu salama, amekatazwa asijenge. Lakini akatumia nguvu yake ya ziada, akatumia pesa zake. Manispaa tushamkataza na tushamwandikia barua kwamba ile jambo silifanye, yeye amelifanya. Jana tumekwenda pia tumeivunja ngazi yake. Kwa hiyo jamii ifahamu kwamba manispaa inapofanya hizi kazi za kuvunja na kuondoa ni kuutengeneza mji wetu, na mji wetu tunaojenga ili tushirikiane sote kwa pamoja kuhakikisha unakuwa katika mazingira safi na salama na mazingira mazuri. Maana ya kwamba tunaona maendeleo ambayo sasa hizi yanayopatikana ndani ya mji. Changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza haziwezi kuepukika, na tunajitahidi manispaa tusikwaruzane na watu, na huwa inatumika busara kwanza ili kabla ya kufikia hatua nyingine. Na tunakataza moja kwa moja watu kujenga vibanda ovyo karibu na barabara, na ile inakuwa ni hatari zaidi kwa sababu gari zetu tunazijua, madereva wetu tunawajua. Mtu ushakaa chini ya barabara, gari imefeli breki, anakuja na kuvamia wewe. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na majanga kama haya. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika manispaa huwa tunakataza, lakini jamii yetu imekuwa na ubishi na ukaidi, na ndio pale ambapo inapofikia hatua sasa ya kutumia nguvu, nguvu inatumika, jambo ambalo hatutaki kulifikia. Nadhani nimeeleka vizuri. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja na jamii ifahamu kile ambacho kinachofanywa na manispaa ya mjini kinafanywa kisheria zaidi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho sijakizungumzia. Kuna baadhi ya watu huwa wanakuja kuomba kufanya repair nyumba zao ama marekebisho, renovation nyumba zao. Mtu anafanya ukarabati wa nyumba, lakini hapo hapo kama kuna sehemu mbele anakwenda kutoa maduka kabisa. Kwa hiyo jambo hili manispaa sisi tunapingana nalo, kwa sababu mule ambapo unapokuja kujenga ile ni maeneo mengi yanakuwa ni reserve ya barabara, maeneo hifadhi za barabara. Kwa hiyo mtu unapokuja kujenga kitu chako cha kudumu na kushefinya ile njia. Kwa hiyo serikali inaangalia maslahi ya umma na haiangalii maslahi ya mtu binafsi ama mtu mmoja mmoja. Asanteni sana.